Ambazo zina changamoto mbalimbali, barabara ambazo hazina kupi uhakika kama dereva kushinda kirahisi, barabara ambazo ukimaliza salama unapaswa kushukuru. Lakini katika wanamichezo kitu ambacho huwa hataki kukikwepa ni hizi changamoto za namna hii, hasa pia katika mchezo huu wa motocross. Vijana hawa wadogo wana experience mapema kabisa namna kukabiliana na matuta makubwa kama unavyoona hapo wanavyoyatawala matuta ya namna hiyo, wanavyotawala zile bumps, wanavyozitawala kona. Ni ujuzi ambao unaangaliwa hapo, ni ujuzi ambao ndio unahitajika hapo. Sio spidi tu ya pikipiki ndio ambayo itakusaidia, lakini skills ndicho kitu pekee ambacho kinatakiwa hapa. Na katika mazoezi ya awali kabisa ambayo alikuwa anaonekana anafanywa na hawa watoto, vijana walikuwa wanaonyeshana uwezo wa hali ya juu kiasi cha kuamsha shangwe kubwa mno kama ambao unalisikia na unaloliona hapo kupitia runinga yako mtazamaji wa TV3. Burudani ya kipekee kabisa ikionyeshwa na watoto hawa. Hawa unaweza kuwaita ni beginners, kwa maana bado wapo katika namna ya kujifunza na kupata uzoefu. Na hata hizi pikipiki ambazo wanazitumia hapa, wastani wa tunasema wastani wa ukubwa wa engine ambazo zinatumika kwa watoto ambao wana umri wa miaka 4 wanaendesha pikipiki ambazo injini yake ni cc 50, lakini wale ambao wana umri wa miaka 7 ambao kidogo wanakuwa wameshapata uzoefu, wao pikipiki zao zinakuwa na injini yenye ukubwa wa cc 65 hadi cc 90 kwa wastani wa namna hiyo. Lakini pia nategemea na barabara ambazo wanakuwa wanashiriki kushindana. Lakini kwa wale ambao wanakuwa wana experience ambayo iko limited kwa namna hiyo, hasa katika barabara hizi zenye changamoto, barabara za vumbi, wanatakiwa kutumia mwaka ama miaka 2 kwa wastani wa namna hiyo katika pikipiki zenye injini za ukubwa wa cc 50. Maana pikipiki za cc 50 kuna wakati mwingine zinakuwa ni zina spidi kali, lakini kuna wakati mwingine zinakuwa na spidi ambayo ni ya kawaida. Kwa hiyo inategemea pia na aina ya barabara ambazo wanakuwa wanazitumia. Lakini muhimu kabisa kwa hawa watoto ni lazima wawe wanashindana wakiwa wana uhakika wa usalama, kwa sababu kwa kasi ya pikipiki za namna hii kuanguka na kupata majeraha ni kitu chepesi kabisa. Hata madereva ambao wana uzoefu wa miaka mingi wanakueleza.